Hivi ni baadhi ya vitabu vilivyochapishwa kwa lugha ya Kiswahili, lugha ya taifa katika mataifa matatu barani Afrika, na ni lugha rasmi inayotambuliwa na Umoja wa Afrika. Waandishi wa riwaya, tamthilia na hata mashairi wamekuwa wakilalamika kuwa vitabu vyao haviuzwi sana ikilinganishwa na lugha ya Kimombo. Kufuatia hilo, shindano la uandishi wa Kiswahili limeanzishwa ili kukuza lugha pamoja na kulea vipaji.
It's fairly simple. We must promote the Swahili literature in this country because we have many people and talented individuals in Kenya whose understanding of Swahili is beyond a mere passion, but a talent that can be used to express emotions, thoughts, feelings, solutions relating to everyday lives that would have been left undiscovered.
Nia ya Ufaransa ni kulinda uwepo wa tamaduni nyingi. Tunafahamu ya kwamba tukitaka kulinda utamaduni wetu ni lazima tulinde pia tamaduni zingine. Tunahisi kwamba sisi sote tunakabiliwa na hatari moja, na hatari hii ni utawala wa utamaduni mmoja tu duniani.
Shindano hilo limefadhiliwa na kampuni ya Nation Media Group, ubalozi wa Ufaransa nchini, kwa ushirikiano na kampuni ya kuchapisha ya Spotlight kufikia makubaliano ya kuwatunuku waandishi.
Ufaransa.
Mwandishi bora atakuwa akituzwa shilingi milioni 1 kwenye shindano hilo la uandishi lifahamikalo kama Ubunifu Prize.
Tatizo lililopo ni kwamba kuna mtu hii leo atasema mimi sijui Kiswahili, na analionea hilo kama jambo la fahari kutokujua Kiswahili. Ama mtu atasema wanangu hawasemi Kiswahili, na akisema hivyo anaona kama jambo zuri sana kwamba wanawe kwa sababu wanazungumza Kiingereza tu, basi hao wanawe ni watoto wa kisasa. Na vivyo hivyo wanasema kuhusiana na lugha zetu za huku kwamba lugha ya mama, kwamba watoto wangu hawasemi na mimi mwenyewe sisemi, kwa hiyo sisi ni watu wa kisasa. Kwa maoni yangu ni kujikataa sisi wenyewe.
Na mkabala wa tuzo hii ni kwamba tuzo hii inayozinduliwa na kampuni ya uchapishaji vitabu ya Spotlight kwa ushirikiano na ubalozi wa Ufaransa nchini Kenya na kampuni ya vyombo vya habari ya Nation, nadhani ndiyo yenye thamani kubwa zaidi katika eneo zima la Maziwa Makuu.
Kwa sasa watakaoshiriki katika shindano hilo ni Wakenya, ila katika siku za usoni shindano hilo litawajumuisha waandishi kutoka ukanda wa Afrika Mashariki.
Tuwa kampuni tatu hizi ambazo
Ili kushiriki, mwandishi anapaswa kutuma mswada wa kazi yake akituma barua pepe katika anwani tuzoyaubunifu@gmail.com. Diana Rose, QTV.